Sawa. Nikirudi sasa kwa president mwenye alijiita yeye ndio president. Mimi kitu nataka kusaidia, nataka kusema ni hii kuhusu Ruto. Kuhusu tu Ruto. Ruto anafanyanga vitu zingine kulingana vile akili yake imemwambia. Yaani ikimwambia mimi nataka kufanya hivi anafanya. Na mimi nataka kuambia Ruto saa hii. Ndio niingie mpaka kwa zile vitu zenye ulikuwa unauliza ukikataa ukiongea vitu zako. Ukumbuka 2013 2014 ulitumia private jet ukakosa 150 million. Hapo uko deputy president. Ukazunguka naye Africa. Hiyo pesa ilirudi kwa Wakenya. Hiyo ilikuwa ni deni. Ndio hiyo wetu mtu mmoja huyu bado wewe ndio unavunja tu history ya vitu vibaya. Umekuja 2024 May. Umekuja umetumia ndege 200 million. Kwenda wapi? Kwenda US. Kwenda US ulienda wewe, bibi yako, wasanii na wakina Pauline Njoroge na watoto wako. Just imagine hapo ndio Wakenya mnafaa mkae mkijiuliza. Nyinyi mnafaidisha nyumba ya mtu au nyinyi mnajifaidisha nyinyi wenyewe? Kitu ya kwanza, hata mtoto wake hajaifika pale JKIA. Mtoto wake anaonaga jet ikipita huko juu. Lakini mtu amechukua familia yake na wasanii. Yaani Ruto anajaribu kumake vitu zingine kwa Wakenya wakiona sisi, yani aliona sisi ni wajinga. Hata ni ile kwa sababu aliitanga huko Baba Boons. Wakati aliendanga kimnia hao watu, aliitanga hiyo kitu. Ndio sasa anawabeba hivyo. Mtu ametumia private jet 200 million. Na hiyo ni kuenda peke yake, kurudi hajaweka hiyo nini. Na hapa JKIA kuna Kenya Airways zenye zinaenda mpaka US.
Kuna Air Force One ya Kenya
Na kuna Air Force One hapa Kenya.
ya government.
Na ni ya government. Alafu mtu ameamua kwenda kuchukua ndege hapa ikampeleka Dubai na akachukua private jet kwa 200 million. Ikampeleka. Kufika huko ndio saa ile jana wanamuuliza vitu zingine, anasema hajui Kiingereza, anasema wamuongeleshe kwa Kiswahili. Yaani hiyo 200 million ulikuwa unaenda kuongea Kiswahili huko. 200 million ndio yenye ulikuwa unaenda kuongelea nayo nini? Na hizo stima, hizo project zote za stima zenye ulikuwa unaulizwa, ndio kitu ulikuja ukauliza ukarudia vizuri, hatu unaongelea nini electricity Kenya. Just imagine. Alafu anacheka, haoni ni aibu kitu yenye alikuwa anafanya. Ama ilikuwa ni chachilisho yenye ulikuwa umeenda US. Umetumia 200 million, unaenda na wasanii. Hadi sisi tugaramie paka msanii mwenye anaimba pesa zikiingia YouTube. Tugaramie mtoto wako mwenye ako TikTok ako kila mahali. Tumgaramie hizo 200. Ni ile hali watu wanaenda wanang'ang'ana wana hustle. Alafu wanasema nini? Ati serikali ya Amerika ilikuwa na ndio hiyo imekataa. Hakuna pesa ilitoa. Na hiyo deni inasemekana vizuri inarudi kwa Wakenya. Inarudi kwa Wakenya. Hiyo 200 million inarudi kwa Wakenya. Ikirudi kwa Wakenya ndio unakuja unaanza kupandisha vitu hapa. Na wewe mwenyewe umeenda na ndege na familia yako na wasanii na watu wengine kadhaa. Na sisi familia za watu wengine hata sijui ndege ikitoka hapa inachukua wevu gani ndio itoke ikiendanga. Hawajui hata hawajaifika hapa airport. Alafu ndio unatumia 200 million kwenda US, alafu unauliza maneno unasema hujui Kiingereza watu wa kuongelesha kwa Kiswahili. Hapo hapo tu hata huyo jamaa alifanya vizuri kwa kukuaibisha huyo mwenye alikuuliza maneno ya fertilizer. Alifanya hata ingekuwa na mwingine, hata ndio nilikuwa sababu nilikuwa nasema huyu mtu angechukua Ndindi Nyoro. Akiongea tu ukora hapo Ndindi Nyoro hakuwa na yeye karibu. Mimi uwezo kaniambia ati mtu tu anang'ang'ana na maisha yake, anang'ang'ana na maisha yake, na mtu anachukua tu hapa. Yaani mimi nataka kuuliza swali yangu tu nataka kubaki ni moja. Wale wasanii wenye alienda nao ndio wenye walikuwa mama mboga, ndio wenye walikuwa boda boda. Bibi yake ndio mama mboga. Tena ndio wenye walikuwa bwana. Mimi nataka kuambia Wakenya hivi. Hii ukora yenye Ruto anafanya na Wakenya imefika mwisho. Hatuwezi tunajua wewe ndio uko kwa power. Wewe tunajua wewe ndio uko na kwa power. Lakini sasa Utatumia tu Wakenya juu wewe ndio uko kwa serikali. Wewe ndio una control nchi. Utakuwa tu unaumiza Wakenya tu hivyo. Mkenya anahangaika, mtu ako Saudi Arabia, mtu ako Dubai, mtu ako Canada, mtu ako wapi? Anajua tena akirudi kuna pei na mngoja hapa Kenya kukatwa. Na then but hapo wewe bado wewe ndio huyu unatumia tu bado pesa tu kusafiri, pesa kusafiri. Mpaka umechukua State House imekuwa washroom ya kukuja kuoga na kubadilisha mavazi na kutoka. Tangu lini umeshaisikia mwezi ishange kama Ruto hajakaa State House? Inashanga kama ameenda. So mimi maswali hata waliuliza maswali yenye huyu mtu ilikuwa inafaa uulizwe maswali na aulizwe kutoka ingie kwa uongozi amefanya nini na nini kwa Kenya. Kama isipo tu kuwa ile tu kitu yenye alileta, ile yenye holiday yenye alileta tu ya mafuriko peke yake. Ndio kitu yenye naweza sema ndio kwa vitu zote zenye alipromise wa Kenya, hiyo ndio yenye alileta peke yake, aliweka peke yake.
Na hiyo holiday Raila ndo alisema.
Na tena hiyo kitu mimi nataka kuongea hivi, wale watu wenye wanasema sijui Raila alitoka Katumu akawekwa wapi. Raila ninasema nikirudia, anyamaze. Anyamaze. Hakuna kitu kama hiyo kwa Wakenya. Wakenya wameumia ya kutosha na bado wanaendelea kuumia. Hiyo tu mimi ndio nasema. Wakenya wameumia ya kutosha na bado wanaendelea kuumia. Niambie mtu miaka mbili tu, miaka mbili tu, na ni siku moja ndiye miaka mbili, lakini siku moja ndiye ametengeneza 200 na anasema hata kopa deni. Ruto, wewe wacha nikwambie, wewe sema familia yako na wale wasanii, wewe ukirudi waambie mlitumia jet. Kwa kila ile nini ngoma yenye atakuwa anatoa. Pesa ikiingia serikali iko ina deduct pale. Ule tu msanii peke yake tu mwenye alitoka hapa akaenda. Ngoma tu yenye anaimba ikishakuwa tu imemachua, iko tu deduction mpaka uhakikishe hiyo deni umelipa. Lakini si Mkenya mtu aso la mtu mwenye anatembea tembea akizunguka huku anakuja kulipa. Mtu anaendesha hapa pikipiki atakuja akulipia nini? Na umetoka hapa na msanii, mtu anakaa, mwingine anakaa Lavington, mwingine anakaa sijui Runda. Na ni watu wenye, hao watu ndio wenye nakwambia nikirudia, ukirudi nao waambie tu in short, YouTube itakuwa inakulipia hapo. Inakata pesa inaingia kwa account ya government. Ule mtoto, watoto wako mimi sitaki kujua, lakini wale wasanii wenye ulienda nao, ule msichana mwenye ule Pauline Njoroge, najua ndiye atakuja kuwa debut wake. Pia akae ukijua kwa kila account yake utatoa pesa kiasi government. La sivyo kama wasanii watakataa, freeze account zao, pesa zote zirudi kwa government. Lakini si Mkenya wa kawaida atakuja kulipa hiyo pesa. Kama unataka kumaliza Kenya, nilikwambia kitu moja. Chukua ndege, weka petroli, ipae juu, ianze kunyunyiza hiyo petroli yote, ikimaliza wekeni moto, ibaki tu State House na wewe. Sawa.